ITV imefika katika kituo cha Mwenge na kushuhudia baadhi ya abiria wakikumbwa na sintofahamu baada ya kukosa daladala, ambapo wameendelea kulalamikia mamlaka ya udhibiti wa usafiri nchi kavu na majini SUMATRA kwa kushindwa kutoa taarifa ya kuhamishwa kwa kituo hicho mapema.
Kwa kweli ni usumbufu kwa wananchi, kwa sababu Mwenge ni senta, kuna njia pacha nne, na isitoshe Mwenge inakusanya viwanda na shughuli kubwa za watu wa Mwenge, wanakuja watu Mwenge kwa ajili ya viwanda. Kwa hiyo kutoa usafiri hapa ni usumbufu mkubwa sana kwa wananchi.
Sisi tunapata tabu kwa kweli, kwa sababu wengine tulikuwa tujapata taarifa. Tungekuwa tumepata taarifa moja kwa moja tungekuwa tumekwenda kunakohusika, lakini tulikuwa tuelewi.
Baadhi ya madereva wa daladala hizo wamesema wameamua kuhamia kwenye kituo hicho sio kwa hiari bali kwa kushinikizwa kwa kile walichokielezea kuwa kituo hicho ni kidogo ukilinganisha na kile cha Mwenge.
Shida tu kwa sababu mwanzo tulikuwa tunahamika Mwenge ni kituo kidogo, lakini hapa inaonekana kidogo zaidi kuliko Mwenge. Na changamoto tunaipata kwa siku ya leo ni kubwa sana, sababu gari zetu zimeandikwa Mwenge Kariakoo, lakini tunaishia Makumbusho. Yaani nataka mpaka kupigwa na abiria kwa sababu kufikia Makumbusho hapa.
Mamlaka ya udhibiti usafiri nchi kavu na majini SUMATRA, licha ya kukiri changamoto walizoziona mara baada ya kuanza kutumika kwa kituo hicho, wamesema wataendelea kushirikiana na manispaa kutatua kero za miundombinu na kuwataka wale wote wasioridhika kubadili ruti, huku wakitahadharisha kutokuwa na ongezeko lolote la nauli.
Tatizo la kwanza lililotokea, kuna baadhi ya abiria ambao hawakuwa maybe na taarifa sahihi za kwamba leo hii kituo cha Mwenge kimefungwa. Kwa hiyo na makondakta au madereva kwa kutokuwajulisha wakawa wanashukia Mwenge kwa ajili ya kutafuta usafiri wa kwenda maeneo mbalimbali, wakawa wanakosa kwa sababu kituo kimefungwa. Changamoto nyingine ambayo tuliona asubuhi hii ni pia ni madereva wa daladala, kwa sababu naona madereva mara nyingi wanabadilisha badilishana sana magari haya. Wengine pia wakawa hawana taarifa za usahihi wapi apite kuelekea wapi.
Ni kituo kipya cha daladala cha Makumbusho ambapo licha ya madereva na abiria kuendelea kuonesha mwitikio wa kuhamia katika kituo hiki, wameendelea kuiomba serikali kuboresha miundombinu ya kufika katika kituo hiki ikiwemo ya barabara pamoja na miundombinu mingine. Nikiripoti kutoka eneo hili la Makumbusho jijini Dar es Salaam, mimi ni Jacqueline Silem, ITV.